Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu ameianza ngwe ya mwisho ya kampeni za lala salama za uchaguzi mkuu kwa kutumia usafiri wa helikopta katika mikoa ya Manyara na Arusha, huku akiahidi neema kwa Watanzania katika nyanja mbalimbali iwapo atashinda kiti hicho. Mwanahabari wetu Mabere Makubi anaripoti kutoka mkoani Arusha.
Katika mkutano wake aliofanya uwanja wa Kwaraa mjini Babati mkoani Manyara kabla ya kuelekea Mangungu Babati vijijini, Mheshimiwa Lissu amesema Chadema imejipanga kuiondoa CCM madarakani kwa kile alichodai anguko la uchumi, kuporomoka kwa bei za mazao ya wakulima pamoja na watumishi wa umma kutolipwa stahiki zao kwa mujibu wa sheria za nchi.
Katika hii miaka mitano uchumi wetu ukoje? Kila mahali biashara zimeanguka, au nakosea? Kila mahali watu wameumia, wafanyabiashara, au nakosea? Na wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo, au nakosea? Kila mahali wakulima wamepigika, au nakosea? Bei za mazao zimeanguka, au nasema uongo? Kila mahali wafanyakazi wamepigika, au nakosea? Tarehe 28 mwezi huu, siku 10 zijazo, tutalinda haki yako na maslahi yako. Uwe mfanyabiashara, mkulima, mfugaji, tutatengeneza serikali itakayojali maslahi na haki za watu. Sawa sawa? Mnanipata jamani? Kwa sababu imeandikwa mahali, haki huinua taifa. Tunataka tujenge taifa la haki.
Akiendelea kunadi ilani ya Chadema katika maeneo ya Dareda, Endasaki, Katesh, Basuto, Haydom, Bashineti na Mbulu mjini mkoani Manyara, mgombea huyo wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu pia ametoa rai kwa watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kutenda haki katika mchakato mzima wa zoezi hilo la uchaguzi mkuu, sanjari na kuepuka vituo hewa ambavyo amedai vinaweza kuwa chanzo cha kuharibu uchaguzi mkuu huo.
Vituo hewa unavijuaje? Utavijua wakati wa kujumlisha kura na kutangaza matokeo. Kila chama, sijui kama mmeshapata, mnatakiwa muwe mmepata sasa hivi. Kila chama kina haki ya kupewa orodha ya vituo na idadi yake ya wapiga kura. Ndiyo sheria inavyosema ya uchaguzi. Ukipewa orodha yenye vituo vya kupigia kura na idadi yake ya wapiga kura, hiyo orodha ndiyo vituo halali. Unanipata? Kwenye kujumlisha matokeo, wanamwangalia wakala wako wa majumuisho, wanaona hana fomu za matokeo za jimbo au kata. Hapo unachomekewa vituo feki. Si nimesema shule ya msingi Babati A, B, C kinaingizwa ambacho hakipo kwenye orodha, shule ya msingi Babati D. Kama huna orodha ya vituo, imekula kwako. Imekula kwako. Kwa hiyo usiende kwenye majumuisho bila orodha ya vituo uliopewa. Mnanipata? Ukienda bila orodha unaibiwa asubuhi na mapema. Kwa namna ya kudhibiti vituo feki, tembeeni na ile orodha ya vituo.
Zinaendelea kupitia mkuu wa wilaya na kupitia watendaji wengine wa serikali na baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi huu mkuu kwamba eti Chadema tutashinda, wataitangaza CCM.
Hawa ni wakazi wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha ambao wamejitokeza hapa katika viwanja vya mnada wa Karatu kwa ajili ya kusikiliza mkutano wa kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu.
Sisi tumesema mwaka huu kama wana hamu ya kuibiwa parapanda, watangaze CCM kwa nguvu.
Nikiripoti kutoka viwanja vya mnada wa Karatu wilayani Karatu mkoani Arusha, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.